Baba vile umekuwa hiyo mkubwa hujajua kutumia simu. Nikamwambia simama the other side there. Bwana Yesu apewe sifa. Some people in the church, they don't know how to honor the anointed man of God. Hallelujah. People, they want to treat a pastor the way he treats other people. Praise the living God. People, they don't know that we have the categories. We have to respect the other categories. Hallelujah. You can see a man of God and you talk to a man of God the way you want. You will not receive the anointing. That anointing in the man of God, if you want to receive that anointing, you must respect the anointed one. If you want to be a pastor tomorrow, you are supposed to respect the pastor so that to receive the anointing, that oil. Bwana apewe sifa. Watu wengi tungejua, wakati unamheshimu Apostle Geoffrey, unaheshimu mafuta yaliyo ndani ya Mtume Geoffrey. Mtume Geoffrey huyu unamuona leo amekuwa mtu wa kwanza kuingia ICU, na si moja na si mbili. Anaingia na kutolea mgonjwa, amepona, unasikia raha. Bwana apewe sifa. Natamani ujue ya kwamba yule Mungu ambaye aliyeniita ako ndani yako kufungua pia na watoto wako kwa jina la Yesu. Utakapoyaheshimu mafuta ya nabii, utapata gharama ya nabii. Haleluya. Utakapoheshimu watumishi wa Mungu, utapata gharama ya nabii. Lakini utakapokosa kuiheshimu, usipende sana nabii agombane juu yako. Mtu mbaya, eli ugombane na pasta, gombana na wachungaji hao, lakini mtu anaitwa nabii ni macho ya Mungu. Bwana apewe sifa. Wakati walipopandwa wivu, Haroni na Miriamu walimuona ya kwamba Musa hawezi. Bwana apewe sifa. Wakamnena Musa, wakamuongelelea kando mpaka Mungu akasikia, maana waliongea kwa siri na Mungu akasikia walimuongea Musa, kwa sababu walipomwangalia Musa waliona Musa ni malaya, wakaona Musa ni msherati. Bwana apewe sifa. Hapo ndipo Mungu akakasirika na ndugu yake Moses ambaye ndiye Haroni na Miriamu dada yake. Bwana apewe sifa. Ikawa ndipo wakati sasa nikwambie na unielewe, wakati walipomwongea wakamaliza, Mungu aliwaita nje ya hema akawaambia njooni ili niongee na nyinyi. Alipotoka nje ya hema, Mungu ndipo akawaambia huyu ni mtumishi wangu niliyemchagua. Bwana apewe sifa. Nabii wangu nitanena naye macho kwa macho, nitasema naye kwa unabii wangu, maana ni mtumishi wangu namjua. Haleluya. Hapo ndipo Mungu akamwambia Miriamu, akamtia ugonjwa wa leprosy, akamweka ukoma, maana walimuongelea Musa, wakasema Musa ameanguka, mbona anatumika na yeye amelala na mwanamke Mkushi. Haleluya. Hapo ndipo Mungu alikasirika. Utakaposhinda ukisema pastor, kuna mambo umefanya, nina mambo umefanya, unajilaani mwenyewe. Kama unajua sio kuambia yule mwingine, weka ndani yako, ombea yule mtu akuwe basi mzuri kama wewe. Bwana apewe sifa. Hapo ndipo nikasema tusome katika kitabu ambao ni kitabu Yohana wa kwanza 2:27. Yohana wa kwanza 2:27. Yohana wa kwanza, soma hiyo kama umepata, ndipo niwasomea kwa lugha ya Kiswahili. Yohana wa kwanza 2. Yohana iko karibu na Petero ama na Peter. Yohana wa kwanza 2:27. Soma kwa uwezo wa Bwana, unaweza kusoma.
But the anointing which you have received from him abides in
But the anointing which you have received
from him abides in you.
from him abides in you. The anointing you receive from him abides in you. Mafuta ambayo umeyachukua kutoka kwake. Bwana apewe sifa.
And you do not need that anyone teach you.
And you don't need anyone to teach you. Praise the living God.
But as the same anointing teaches you concerning all things, and is true, and is not a lie, and just as it has taught you, you abide in him.
Kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yake Yanayowafundisha habari za mambo zote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yaliyowafundisha kaeni ndani yake. Na sasa watoto wadogo, kaeni ndani yake, ili kusudi atakapofunuliwa mwe na ujasiri, wala msiaibike mbele zake katika kuja kwake, kama mkijua ya kuwa yeye ni mwenye haki. Bwana apewe sifa. Hii ni wafundishe ya kwamba yale mafuta na heshimu, ya kwamba Yesu Kristo ndiye njia na uzima wa milele. Yoyote atakayejua mapenzi Kristo alifanya, Yesu alifufua, Yesu aliponya. Yale ambayo umeyaona nikikufundisha leo kupitia uponyaji, ninaingia ICU, ile kuponya ninaponya, inabidi ujue ya kwamba Mtume Geoffrey amechaguliwa na Mungu. Can you shout amen? When you honor that anointing ya kwamba Mungu amemchagua Mtume Geoffrey, nyinyi ambao mko kwa kanisa ndio mnaweza fanya Apostle Geoffrey adharauliwe. Kwa maana wewe mwenyewe, the way you talk to Apostle Geoffrey, it divinely the concern of light and education rabi. Mimi sitawahi penda kanisa la Bwana lichafuliwe ama lichafuliwe na niko ndani, maana unataka kuniambia fulani ndiye ameharibu ama wewe umeharibu. Leo Mungu nikilala akaniambia fundisheni habari na tafadhali sikiliza hili neno nafundisha. I'm teaching if you understand, understand it. Hata kama ulikosa, inabidi sasa tujifundishe kitu inaitwa anointing and how to respect the anointed man of God. Kama sitawafundisha mtasema Geoffrey hakuitoa. Nimeitoa mpaka kwa Biblia. Nimeitoa mpaka kwa Biblia. Let people respect the anointed men of God. Let people respect them. We are not the same. We are not the same. God has called me in a different way. Praise the living God. I can tell you this to emphasize your life and to know that God has called Apostle Geoffrey. Hallelujah. Nimeshinda hapa nikiombea nyinyi hapa, watoto wenu wapite mtihani, watoto wenu wapite form 4, watoto wenu wapite class 8. Mmoja alisemaga, hebu utakuja kuona wake atapata nini. Na huyo Mungu kweli halali. Yaani Mungu aliangalia vile naombea viwete, vile nasunguka kuombea wachawi waokoke, vile naombea mawazimu. Mungu akaniambia umewaombea sana. Nikasema haleluya. Umewaombea sana. Nikasema haleluya. Even my daughter is the one who is going to join the university. Na nikaambia Mungu, yani ningepata mtoto wangu apite kwenda university na sio na C, na asipite na C plus, hata B sitaki. Lakini Mungu akaniambia ninakujibu maombi yako. Nilipoangalia grade ya mtoto wangu nilisema glory to Almighty God. That is how to respect the anointed man of God. Unaweza soma hapa, kama uheshimu mafuta haya utatembea hapa. Bwana apewe sifa. Just heshimu madhabahu ya Bwana. Heshimu anayefanya kazi kwa madhabahu. Wallahi mtapona. Mimi nimeingia ICU number 1. Kuingia kwangu ICU nilipata yule dada ako amelala kwa kitanda. Walikuwa amelala wagonjwa watatu. Mmoja alikuwa the other side mwisho, huyo alikuwa mwanzo alikufa. Huyo aliletwa katikati, walikuwa wanajua ameshakufa na huyo amekufa, wanapelekwa moja. Ule alikuwa mwisho na huyu wa katikati na mwingine Muislamu alikuwa mwisho. Mimi nilipoingia ICU, my brother, my sister, nilipoingia ICU nilipatana na huyu mgonjwa. Nikapata amewekwa kaundo ingine, hasa amepelekwa the next ya pili mahali wanafungiwa peke yao, kuna pressure pale wanawekewa hizi vitu za mdomo, akapelekwa hapo. Na mimi alikuwa amewekwa hiyo mashine. Nilienda nikaingoa hivi, nikainua, nikamwekelea mkono, nikaambia Yesu umfufue hapa. Wakati nimeanza kumgusa, bibi yake, bwana yake alikuwa ameambiwa huyu anakuwa admitted, maana walikuwa wameenda usiku. Yaani watu huenda hospitali mwanangu, natamani kuhubiri injili ambayo haijahubiriwa na wachungaji wengine. Natamani kuhubiri injili ambayo haina mchungaji mwingine. Natamani kuhubiri injili ambayo nichukiwe lakini isaidie maisha yenu. Natamani kuhubiri injili ambaye wachungaji hawakuhubiri. Bwana apewe sifa. Wakati nilipoingia ICU nilipata wagonjwa ni watatu na wote walikuwa wamelala kwa vitanda ya ICU. Nikacommand the pressure, zile mitungi, maana walikataa nisiingie. I commanded mitungi, mitungi ikaanguka yote safari moja, yote ikaanguka, pressure ikamweka huko juu. Yule mwanaume alikuwa amewekwa pressure, ni kama alikuwa amechoka na dunia. Wakati mimi nimeingia, yule Alishtuka ya kwanza, ya pili akakatika, kalala akaisha. Namba 2 nikawa msichana amelala, naye pia amelala vizuri ICU. Nikaangalia Mungu nikamuuliza, hata hii maajabu nataka naye kakaende. Nikamwekelea mkono msichana, akapiga macho, akafungua, akaamka kwa kitanda. Alipoamka, daktari walikuwa wameniitia polisi wanikamate pale Mama Lucy. Daktari mkuu amesimamia Mama Lucy akaniitia polisi, wache wanikamate mimi, maana mimi nishaikamatwa Mama Lucy, nikawekwa kwa ile kanyumba kako hapo ndani, nakalishwa chini na gari yangu iko huko nje. Nikasikia kama ninaumwa na kichwa, nikakalishwa chini, wakanikanyaga. Mama moja Mkisii, askari wa kutoka Kayole, akanikanyaga kichwa, akaniambia wewe ndio uko na kichwa ngumu hapa. Nikamwambia sio kichwa ngumu, Mungu amenituma hapa, nimewaletea mpaka wagonjwa. Lakini hapo mimi nikajua ya kwamba siku moja Mungu atanitumia mbele yao na mimi nitawaibisha. Mama Lucy nitaiaibisha, maana kuna siku wamepima huyu mtoto, walinipea libaro. Kama singepewa libaro singehubiri maneno. Nilipopewa libaro zao, maana walikuwa wamesema huyu dada hatawahi jifungua, ako na ovarian cyst ambayo iko both side, iko both side ambayo wamepima wameona hatapata mtoto. Sasa leo nikipeleka wale madaktari na Pastor Geoffrey, niende mpaka kotini, nibebe huyu msichana niulize daktari, mbona mnadanganya watu, mnawafanyia operation hakuna? Can you look for the spiritual people? They can just look, it is okay. Ndio mmefanya scanning ya kiudaktari wenu na pesa zenu. Ninaweza fanya makosa, maana mlisema hatapata mtoto, mlisema hatawahi fanikiwa, maana the both side the ovary zimefunika, the tubes ziko blocked. Nikaambia Mungu, those tubes open. Hapo ndipo niliona msichana ameamka, akasema Yesu ni Bwana, akafufuka na akapona. Nikapewa yeye na Livaro letter, nikaambiwa nipeleke Livaro hospital, nikapeleka Livaro in the church, nikakaa naye hapa. Kufika naye hapa akasema, nikasema sasa atakufia hapa polisi. Naye sasa hiyo nilikuwa na akili hawezi kufa. Nikamuinua, nikamfungua. Leo hii hajawahi anguka, hajawahi kufa, hajawahi gonjeka. Ndipo nikajua ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, na shetani kazi yako utakaa tu ukiambia watu wewe ni hatari. Hakuna shetani hatari. Kila shetani zote nitazivunja kwa jina la Yesu Kristo. Nilikuwa nasikia mtu anaenda hospitali, mtu anapona. Ule dada alipopona, nilipoambia yule dada akapona, Muislamu alikuwa the other side. Aliruka akasema Jesus is coming. Nikasema kweli hata Muislamu amejua Jesus is coming. Nikaambia Mungu Jesus is alive. Muislamu aliposema Jesus is coming, nilisema tu Jesus is alive na amemfufua huyo. Bwana apewe sifa. Mwisho wetu wa shida zetu, Mungu ndio solution. Hallelujah. The more you respect the anointed man of God, watakuponya. Bwana apewe sifa. Naambianga kina Emma kila wakati, nilimpeleka hospitali, nikang'ang'ana pale hospitali kwa kiti. Yaani badala yeye wanastahili mtu wa kwanza kusema baba yangu ni wa kiroho anasaidia. Ni yeye wa kwanza kusema baba alinisaidia na shindano sikudungwa mingi na nikapona nikakuja nyumbani. Hiyo peke yake inastahili wewe mwenyewe, hata usinirudishie nikiongea. Mwanangu, kile kinasumbua watu duniani ni kuongelea wachungaji vibaya. Kila mtu anakuambia yule pastor amejichanganya. Unashangaa huyu anakuambia amejichanganya. Amejichanganya na nini? Unashindwa kile ambacho ameichanganya na. Yule ambaye anaharibia pastor jina is a wicked spirit. Mwanaume ako huko nje anakuambia kanisa mnataka sadaka, mnataka pesa, ni sawa, lakini walipeleka mgonjwa hospitali, wakazunguka, wakatembea, wamefika hapa, nimewaponyea mgonjwa. Sasa alafu kutoka hapo, let people respect the anointed one. And if you respect the anointed one, your life will never be the same again. Your life will never be the same again. Ninaona hapa tulisema tunahama hapa. Nastahili kuhamisha hii kanisa hapo, tuende the other side. Kwa sababu gani? Hapa hakuna njia, kuna mahali utapita. So leo nilikuwa nimesema kama leo tutaingia kanisa hapa, tutapanga vile tutahama hapa. Not the way we are going to sit here. Let people of God receive the anointing. Honor the anointing and you will see your life change. Utaona maisha yako yakipendeza.
Amen.
Ninakumbuka huyu dada akija hapa na mume wake, maugonjwa hizi. Sasa anasema anaumwa bado. Kile kimebaki ni atoe moyo wake na ajitoe, atakuwa the pillar of their family nyumbani. Na hapo ndipo siku ataamini kumbe Mungu alikuwa ameningojea apostle akuje kuniombea nipone. Kumbe Mungu wa Apostle Geoffrey anataka kutenda mambo ya ajabu. I want to tell you that God heals. Hallelujah. I want to tell you God heals when you believe in him. Nilikuwa hata nashangaa wengine wakisema jicho la tatu linasaidia, jicho la tatu ni mafanikio, kufukuza umaskini. Mwanangu, unaweza toa vitu sije kumaliza kesho. Unaweza enda kwa maagano ya mapepo ikutese kesho. Unaweza enda kwa maagano ya mapepo ikuhangaishe kesho. Unaweza enda utoe kafara ikutese kesho. Naomba ukaamini ya kwamba Yesu Kristo akikufungua maisha yako itakuwa salama. Haleluya. Niliona jicho la tatu wako naombea mpaka wakafikiri watu wa Mungu wanaogopa. Sasa mtu wa Mungu alikuta yule jicho la tatu na pepo yake, akakula ngumi, akakula akalala. Hata ilikuwa ni ilienda kuwa friendly. Hatukuwa nataka sisi ya friendly, hatukuwa nataka ati ya kupigana boxing. Sisi hatukuwa na haja na boxing. Sisi tulikuwa na haja shetani apigwe, aanguke, apelekwe hospitali kama magoons. Najua shetani ni goons, shetani ni mwizi, shetani yani mambo ya majina yale mabaya yote ni yake. Bwana apewe sifa. Satan is a goon. And Satan, nikiwa nimelala usiku wa leo hapa, Roho wa Bwana akaniletea kitu. Akaniambia fundisheni watu jinsi ya kuamini mafuta ambayo ni ya uponyaji, ambao kuona vile Mtume Geoffrey ameponya, umeangalia vile Apostle Geoffrey ameponya, umeangalia vile amefungua watu, umeangalia vile ameng'ang'ana, angalia vile makanisa zingine zimejengwa na uangalie kanisa lijajengwa vile zingine zimejengwa. Ndio ujiulize ni nini Mungu aliweka pale. Mungu hana haja na majengo yenu. Mungu hana haja na vile mmejenga. Mungu hana haja na hiyo. Mungu hakuna haja mafuta yaliyo kwa hiyo madhabahu imeheshimika vipi. Hata mtu aliyojenga madhabahu hujui alitumia pesa gani akaijenga ikafika. Wengine walichanga, wengine hawakuchanga, wengine walipewa msaada. Msaada labda ulijiunganisha na mtu ambaye hujui akakupa pesa, kisha inakuja inaanza kuangamiza kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Nakuta kanisa la kanisa fulani limeenda na gari mahali fulani, kanisa limeanguka, gari limeanguka na watu ndani. Haujui shetani anatoa mpaka washirika kanisani kafara. Bwana apewe sifa. Satan yuko kanisani. Leo hii Satan yuko kwa klabu. Satan alihama kwa klabu, saa hii Satan yuko kanisani. Can you shout amen? Kuna vitu ambayo unastahili ujifundishe. Kuna mambo ambayo unastahili ujifundishe. Yule Satani unamkemea, mnakaa na yeye. Yule Satani unamkemea, mnalala na yeye. Yule Satani unamkemea, ako kwa mfuko yako. Yule Satani unakemea ndio kofia. Yule Satani unamkemea, mko naye. Bwana apewe sifa. Nikubali nikufundishe uishi kwenye maisha ya Kristo na muamini ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Satan is a liar and Satan he came to destroy and kill. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hasa kuamini jinsi gani Mungu aliupenda ulimwengu hadi akamtoa mwanawe wa pekee ili mtu yeyote amwaminie asipotee. Lakini wakafiri wanasema anayemwabudu Yesu sijui huyo hana maisha. Biblia inasema kwamba asiyekiri Yesu ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu, siogopi kusema hajaokoka. Mtu yeyote ambaye anasema Yesu ni Bwana, Yesu Kristo ndiye njia na uzima, Yesu Kristo ambaye aliyetukufia msalabani unamkataa, wewe bado unakataa mpaka Mungu mwenyewe alikuumba. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Wacheni watu tujifundishe kupata neema na gharama za rohoni. Haleluya. Tupate neema na gharama za rohoni. Wakati unatamani gharama ya rohoni, mwanangu, sio kwenda kanisani peke yake. Hata gharama ya rohoni kufuate kwa nyumba yako kwa jina la Yesu. Wakati unaomba Roho wa Bwana asumbue kwa hiyo nyumba, wakati unaomba neema ikufunike, wakati unaomba kwa nyumba Mungu akufunike. Niliona jana watu wengine wanakuanga ni wale ambao unashangaa unamuombea aje. Inabidi mtu Je, uende kanisani umati ujae useme nitabarikiwa. Wengine tumekaa kwa umati tukakosa kubarikiwa. Ili kanisa lilikuwa kubwa, ingekuwa kanisa yote ilikuwa madhabahu peke yake. Na kile kitu ambao narudia leo, mahali madhabahu haya yalitoa hao watu kwa bara, hapo nitatoa nyinyi kwa jina la Yesu. Leo kila mtu anajua leo Matiang'i is coming to Vision Ground. Leo wanakuja na kuambia leo ndio ile siku watu wataibiwa. Leo si ni Sunday, leo masimu za, lakini uzuri simu za siku hizi ukiiba mkopa unaenda nayo kidogo, ukijaribu kuflash unakamatwa hapo. So M-Kopa walikuja na ni kama Mungu alituma M-Kopa ndio msiibiwe masimu za anu. Lakini ukionekana na laptop inaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nataka nikwambie leo. Ukienda kanisani, beba vitu viwili kutoka kanisani. Ubebe, mimi sipendi mtu achukue laana, ndio maana mlango uko kwa madhabahu. Ukiingia hapa, ukitoka beba hiyo baraka. Beba hiyo tu baraka peke yake. Na mimi naona kanisa imewekwa hema. Leo hii tungekuwa tunaweka hema, lakini Mungu akatupa neema na kibali. Yule Yesu ninayemwabudu akae ndani yenu. Yule Yesu ninayemuita akae ndani yenu. Yule Yesu alifanya nikanyang'anya wanaume wengine mabunduki hapa, akae ndani yenu. Yule Yesu alifanya nikafufua Pamela, akae ndani yenu. Yule Yesu alifanya nikufikisha hapa, akae ndani yenu. Na hilo ndilo jambo nawaombea leo. Bwana Yesu apewe sifa. Tumekaa kanisani pale ambao tunasikia raha. Leo nataka kila mmoja ajue kwamba kuna Mungu mbinguni anainua. Haleluya. Kuna Mungu mbinguni anabariki. Kuna nyimbo nimeimba nikasema, aliyeniita si mwanadamu, wanadamu watasema mwishoni watachoka. Kwa umbali huu ni kwa wema wako, kwa umbali huu ni kwa wema wako. Ninavyojitazama, e Mungu wangu. Yaani ninapojiangalia hivi, mimi nakuwa the true testimony kwa boma ya mama yangu. Mimi ninapojiangalia hivi, mtu nilikuwa sifai, najiangalia hivi nasema kuna watu wanafurahia Geoffrey akianguka furaha yao. Yaani wakiona Geoffrey ameanguka furaha yao. Kuna watu hiyo roho inawatembelea ndani yao, mpaka wale niko nao hapa wanasema sikaanguka, kanajifanyanga sana, kanajifanya, kanajifanya, kanajifanya kaanguke, kanajifanya. Mwanangu, niombee niangukapo, hujui nitasimama na wewe ama na nani jameni. Niombee tu, badala niombee nikaanguke, niombee nikainuliwe, nikuinue pia, maana umeteseka. Niombee nikuinue, maana umehangaika. Niombee nikupeleke to another level, maana umeteseka. Niombee tu, siku nitakapoinuliwa nao unainuliwa. Can you show me hallelujah? Watu wa Mungu, kitu kiliokosa ndani ya mwanadamu ni kumkosa kumpata Yesu Kristo. Naomba leo ukitoka mahali hapa, neema ile ambayo niliyobeba ikubebe pia kwa mataifa nyingine. Wewe wakati wanakusema mabaya, anza kusema mabaya ndani ya Kristo. Wakati wanakuinukia, wakati wanasema mvua imenyesha, wewe piga hiyo matope. Mimi sasa hata ikinyesha sina haja, siambiangi Mungu ati siwezi enda. In the divinity consign of light eradication Rabbi right conserved bina failure master leader fornita genta river hidination frontier light Jehovah Redeemer recause it formentere my father in it so thy divinity concern my father Redeemer. Madam ndio nakwambia every time that stomach ambayo imekosa mtoto, when I divine it call, hiyo tumbo inakamatwa hapa nikiwa hapa na kuchukulia hiyo tumbo hivi. Hata hiyo ula alisema usipate mtoto, alikuona mimba atastuka. Kwani huyu msichana alikuwa apate mtoto jameni? Huyu mtoto alikuwa apate mtoto. I prophesy mtoto ingie kwa tumbo yako kwa jina la Yesu Kristo. Kile ambacho umeng'ang'ana, weka mkono hapa, sema asubuhi ya leo mimi nipata mtoto na mume wangu. Lazima huwezi pata mtoto na umbwa, unapata na mume wako. Au utapataje na umbwa? Si lazima upate na mume wako. Na usipate na mpango wa kando, pata na mzee. Halo. Haya, kamata hiyo kama. Ndizo nguvu zimetokea hapo kwa madhabahu. You receive the baby. In Jesus name. Huyo.
Mchawi nimemchukua. Walisema utawahi jifungua, hautawahi pata mtoto. Ninakukamata nikiwa hapa in the mighty name of Jesus. Come out in the mighty name of Jesus Christ. Ninafungua hiyo tumbo in the mighty name of Jesus. Nafungua hiyo tumbo mara ya kwanza, nafungua tumbo mara ya pili, nafungua tumbo mara ya tatu, nafungua tumbo mara ya nne, nafungua tumbo mara ya tano, nafungua tumbo mara ya sita, nafungua mara ya saba. Come out. Fungua hiyo tumbo.
Mbona?
Fungua hiyo tumbo.
Mbona?
Mbona hiyo sijui? Ninakwambia ufungue hiyo tumbo.
Si.
Nakwambia ufungue hiyo tumbo.
Sasa mtaniua mbona?
Nakwambia ufungue. Eh?
Mbona mniue lakini?
Na mpaka kumaliza mpaka umwachilie. Waachilie hiyo tumbo. Wacha tumbo.
Mbona?
Wacha tumbo na kuvuta kwenye madhabahu na kutumia nguvu kutoka hapo, sikuvuta kwa madhabahu, sikuvute mpaka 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 hapa. Hii madhabahu inakupea mtoto. Sikuvute mpaka kwa madhabahu, sikuvute mpaka sikuvute, sikuvute mpaka kwa madhabahu, sikuvute mpaka kwa madhabahu, sikuvute mpaka kwa madhabahu. Ufunguliwe ukiwa hapo. Mama mjui msaidie. Fungue, mfungue, mfungue, mfungue. This church, I don't want ushers. Ushers are the same people wanatumia kanisani kunitaka. Nataka the prayer team and power team ambao nikitoa pepo na mimi si ati ukikuja kanisani hapa naweza amua nyinyi wote mpige maji hapa, mpigirike hapa, nistuke na nitoke niende kwa nyumba niwaambie mwende mkaoge. Naitwa Mtume Geoffrey. Yule ambaye anadharauliwa unashangaa huyu jamaa kuna nguvu zinatokanga wapi? God gave me power and God anointed me. Hiyo kama itumike hapa. God calls me that reason.
Mtatua mpaka lini?
God calls me that reason. I prophesy hiyo tumbo ipokee mtoto waliofunga. Hiyo tumbo ipokee mtoto waliofunga, mimba waliochukua, uende mpaka nyumbani. Mwanaume, mwanamke aliyebeba uzazi wako, ninamkamata katika jina la Yesu. Uzazi wako waliobeba.
Mtatua mpaka lini?
Eh?
Mtatua mpaka lini?
Tutakuwa leo, nikuue kesho, nikuue kesho kutwa, nikumalize, nikulaani na nikutese.
Mtatua mpaka lini? Mtuache! Mtuache! Huyu! Ai! Umetua.
Wewe mchawi ulituma kwake ubebe mizigo.
Hapana. Nilitua.
Kuna watu wanalipwa ili waanguke. Hapo usiwahi jaribu kujiangusha, na ukanyaga vizuri. Nitaamua nigeuze hizi nirushe mpaka huko na nirushe hapa. Kama wewe ni yule unapewanga vimbo, uinue ulikuwa kiwete. Mimi nashangaa, pastor anatoka hapa anaenda Nyamira, anaambia watu wa Nyamira, watu watembee, watu wanainua mavimbo. Ukitafuta mtu wa Nyamira yuko hata mmoja. Wanaanza kusema mimi nilitoka Kericho. Yaani mbona wa Nyamira hawajapona? Viwete wa Nyamira wanarudi kwa nyumba hii. Wanaleta umaarufu kwa kanisa zao. Watu wanainua vyuma, wanawavutia, mnaenda hiyo kanisa kushiriki. Unangoja na wewe upone, unangoja unakufa bila kupona. Kwa nini nikwambie leo kanisa nyingi zimetafuta umaarufu? Hiyo tumbo na ipone na uende ukafunguliwe. Hiyo tumbo ipone. Hiyo tumbo ipone. Hiyo tumbo ipone. Na inalisha juu ya madhabahu. Hiyo tumbo ipone, tumbo ipone, tumbo ipone. Mnafungua ama mfungui? Mnafungua? Mnafungua? Mnafungua tumbo? Hamtafungua? Kwa nini? Kwa nini?
Sasa unajua huyu? Sasa huyu ako na kila kitu.
Akona kila kitu.
Ako na kila kitu.
Akona nini?
Pesa ako nazo, nilifunga.
Ulifunga?
Utajiri ako nayo, nilifunga.
Ukafunga?
Nilifunga mpaka bwanake.
Ukafunga?
Nimefunga bwanake hivi. Hawezi kuja kwa madhabahu. Hawezi. Sasa shida.
Sasa mimi nafungua bwana yake, nafungua maisha yake. Mnikubali nifungue tu. Mnikubali nifungue kwa damu ya Yesu Kristo. Chochote kiliyowekwa ndani yake, madhabahu ya giza, roho ninaituma ndani yake ikatoa. Yesu akatuambia hata tuache mayatima, atatutumia roho anayetuongoza leo. Hii kitambaa mmeleta hapa ichafuliwe ama mmeleta mfunikiwe? Madam, karo unijui.
Unijui wewe. Mimi nishaua watu kwa boma.
Utakutana na matu zingine hujaibeba hapa.
Mimi nishaua watu, unijui.
Hujaiua.
Nishaua watu kwa boma.
Sasa unafunga kwani hiyo ni kubwa? Si unashikilia hiyo kitambaa, nyinyi nitawachoma na moto. Eh?
Nishaua watu kwa boma.
Umeshaua watu kwa boma?
Si niliua wote.
Umeua wangapi?
Sasa natawala.
Eh?
Karibu wote.
Karibu wote. Ukabakisha nani?
Sasa huyu msichana mwenye kwa boma huyu Judy. Sasa nitaua aje? Na kuna mtoto. Nitaua aje?
Utaua.
Sasa huyu Linda ndio ana akili. Huyu Linda anakuanga na akili mbaya wakati mwingine.
Kichwa mbaya huyu. Na hasira. Hasira amebeba. Mimi namuogopanga lakini ni vile tu najikazanga lakini huyu mtoto. Sasa anapanga tukuja nyumbani.
Ngoja niulize.
Najikuja Mimi namuogopeanga tu kwa umbali.
Mnaogopa tu?
Si unajua yeye ni mdogo tu hivi lakini akili amebeba. Anaongeanga.
Okay. Sasa mimi nasema hivi, vitu vyako ulioleta kwa hii tumbo toa, na ile familia uiachilie, na huyu mtoto afunguliwe.
Familia. Mimi ndio natawala.
Wewe unatawala. Sasa wacha nikwambie kutawala kwako hakuna akili. Naachilia moto kwa hiyo tumbo ipigwe mara ya kwanza, ipigwe mara ya pili, ipigwe mara ya tatu. Ninatuma moto kwa hiyo tumbo ifunguliwe. Wewe upate mtoto wa chawi washangae. Wewe upate mtoto wa ganga washangae. Wewe upate mtoto mshirikina washangae. Yeyote aliyekuendea kwa uchawi, ninamkamata kwa damu ya Yesu Kristo, ninamweka chini ya mamlaka kwa madhabahu haya, ninaachilia moto. Hiyo kwangu mimi ni sasa. Sasa hii ni ya wapi? Hii ni ya jicho la tatu ama ni ya devolution? Hii ni ya bahari. Sasa hii ni ujinga. Mimi kufanya hii, enda fanya kwa wale mapasta wanakufinya mdomo. Mimi unifanyie. Sasa angalia vile nakuchoma hizi inawachana. 1 2 3 toka. The mighty name of Jesus Christ. Mimi ninatoka karibu na Yesu Kristo.
Sasa wewe uko na moto.
Moto ni inawaka hapa.
Unanichoma wewe.
Sasa wacha nikwambie, ninataka hiyo tumbo niachilie moto ndani ifunguke by next month awe na mimba. Ninaachilia moto kwa hiyo tumbo iwake moto vile imewaka kwa mikono madevu wote wakakufa. Hiyo tumbo iwake moto, nifungue mara ya kwanza, nifungue mara ya pili, nifungue mara ya tatu, nifungue mara ya nne, nifungue mara ya tano. In the mighty name of Jesus. Come out. Come out. Every demonic power. You know, sometimes I don't want to touch you because when I touch you, nyinyi na ile mashini zenu sama simu, unajua kuweka aligusa tumbo ama aligusa moyo. Mimi sinanga hiyo vitu.
Fungua sasa.
Fungua tumbo.
Fungua hivi.
Because I speak in the spirit of God. The spirit of God enter in this body, enter in this stomach. Release your power and the anointing. Baba, nakuitisha nguvu nipe kutoka mbinguni. Shetani anafikiri nikikushika ndio utatenda. Hata nimesema usitumane Mungu wangu. Ingia mwenyewe ndani ya tumbo. Shetani akiwa ndani achomeke aotoke. The mighty name of Jesus. Pigana Mungu mwenyewe basi.
Sasa hii nimeweka.
Pigana Mungu sasa.
Natoa hii.
Pigana Mungu.
Natoa hii.
Mungu ashaingia hapo.
Nimeweka hii.
Pigana yeye. Pigana na Mungu.
Natoa.
Pigana Mungu. Pigana Mungu sasa. Pigana Mungu atoe.
Natoa.
Mungu atoe. Mungu atoe. Mungu atoe. Mungu atoe. Mungu atoe. Hiyo pembe toa. Nishatoa malaika hapo. Hiyo pembe toa. Hiyo pembe toa. Toa kabisa yote na utoka kwa madhabahu.
Pembe.
Toa yote mbio.
Ndio kila Ndio kila
Toa pembe. Toa pembe. Toa pembe. Nimesema utoe. Nimesema utoe pembe. Nimesema utoe. Nimesema utoe. Nimesema utoe. Toa yote. Toa zote. Toa zote. Toa zote. Toa zote. Toa zote. Toa haraka. The mighty name of Jesus Christ. Toa yote, wekelea kwa madhabahu. Wekelea juu ya madhabahu. Hiyo madhabahu imalize, sio mimi. Mimi sitoi pepo, anayetoa ni Mungu. Unaweka kwa madhabahu yake.
Macho.
Toa kwa macho. Toa malize. Toa malize mbio. The mighty name of Jesus Christ.
Kila kitu.
Toa haraka.
Kila kitu sasa.
Toa haraka. Toa.
Akili ni mingi.
Toa zote na ufungue akili.
Akili ni
Toa haraka. Maliza kila kitu. Maliza kila kitu. Toa kwa macho, maliza. Toa kila kitu. Fungua na akili. Kila kitu toa.
Na nyota.
The mighty name of Jesus.
Na nyota.
Fungua neema yake, fungua nyota, fungua kibali.
Nimefungua.
Fungua neema, fungua kibali. Fungua utajiri wao, fungua pesa zao, aende kazi, wafanikiwe, wafanikiwe. Nimeshika hii passport yake kwa dakika hii. Hii passport nimeikamata.
Funga.
Hii passport nimeikamata. Nilishaikamata. Nilishaikamata.
Ati passport.
Mama, junga hizi nguo mnavaa.
Passport huwezi wewe.
Eh?
Huyu ni nani?
Mimi siwezi.
Nani?
Eh?
Passport nilifunga.
Ndio hii nimeshika.
Hapana.
Sasa niko nayo.
Hapo umeipata aje? Umeipata aje?
Eh?
Kwani yako mfuko?
Niko nayo.
Ona. Haizi cheza haizi.
Die. Nishaukamata.
Nilifunga miguu.
You are under arrest on my feet.
Hata aje passport.
The mighty name of Jesus.
Huyu ni nani kwani?
Niko na passport, niko na sadaka.
Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Na passport aje?
Sadaka ishajileta.
Sasa hiyo passport ndio nilifunga hivi.
Ndio ulifunga hivi.
Nilifunga 2020.
Niko nayo.
Alikuwa aende.
Sasa niko na
Huyu alikuwa aenda hata anamtafutanga. Nilifunga tu hivi hizi miguu.
Is international prayer Chelsea.
Ah, huyu naye.
Watu wa Chelsea na Man U.
Huyu Huyo hata Arsenal, Chelsea, Man U nilifunga hiyo passport.
Ulifunga vitu hii.
Sasa passport nashangaa kwani ai wewe nawe.
Niko naye kwa mikono. Niko naye kwa mikono.
Ai wewe nawe.
Ni mimi nawe.
Wewe ni nani bana?
Mimi ni mtume.
Wewe ni nani bana?
Ni mtume Geoffrey.
Wewe ni nani?
Ulisikia mwenye anaingiaga ICU?
Unaona wewe?
Kamtume.
Ai.
Naona mimi.
Sasa huyo unajua nataka kuoa bwana ya huyo mama, huyo sistangu mkubwa. Bwana yake nataka kuoa. Lakini sasa hiyo maji ikitingika hivi anasema na huyo mtu si apone. Anasema huyo mtu si apone.
Sasa mnamfungua ama mfungui?
Sasa na umepata aje passport wewe ulipata?
Nimeshika pepo. Fungua ya haraka.
Sasa passport wewe ulipata aje?
Nimekuambia muachilie. Nimekuambia muachilie.
Hii passport nilifunga.
Nimekuambia muachilie.
Umeipata aje?
1 2. Lala nimfungue. Na kupandisha ndege ya utajiri.
Mbona?
Die. Jesus name. Every spirit of darkness. Nishafungua kupitia passport. Nishafungua maisha yake. Nishafungua neema yake. Yoyote anayekaa kwa hiyo madhabahu, Yesu ninaomba kuanzia dakika hii, nguvu za Roho Mtakatifu zitembee kwa hiyo mwili, nguvu za Roho Mtakatifu zizunguke kwa hiyo mwili. Baba, uanze kuponya kwa jina lako. Baba, mfungue kwa jina lako.
Nimefungua miguu.
Fungua kila kitu.
Nimefungua miguu.
Fungua kabisa.
Acha aende acheze basi. Hiyo Chelsea umetaja si aende basi.
Enda mfungue kila kitu.
Man U aende, hiyo Arsenal aende. Aende itaingia.
Fungua yeye kabisa.
Sasa shida ni huyu akipata pesa sina amani kwa boma. Huyu hata
Haya sasa nimekulalisha kwa maisha ya kufa. 1 2 3 lala. Ota kaa kwa kaburi mpaka siku Yesu atarudi. Baba, kuanzia leo kazi ulinipa na Roho Mtakatifu, nimekata wachawi wake wote, nakata ile shingo na upanga wa Mikaeli, nimekata hiyo shingo, die. Nimekata shingo, nimekata kila mahali, nimemalizana na uchawi zao, nimemalizana na majini zao. Siku Yesu atarudi ampate huyu mtoto akinyonyesha. Yesu akirudi muona amebarikiwa.
nimetoa mtoto, ndio hao watoto wazuri. Sasa wangu ni mikebe.
Hapo ni mikebe. Sawa sawa.
Sasa Mungu anasema ni
Yeye asaye metoliro.
ai watoto wazuri jamani.
Yeye asaye wazuri.
Watoto wazuri hao.
Okay.
Sasa bwana yake nimefungua sasa bwana yake ni huyu.
Kelele ndio mingi. 1 2 3 bwana yake afunguliwe. Aenda pate pesa.
Na dada yake.
Na dada yake aenda mpate pesa. Mfunguliwe na mpate familia.
Amen.
In Jesus name. Can you show? Ndio kwa manage nzuri. Enda kutana ugali na omena. Can you show me amen? Umeangusha pesa, umeangusha mizimu. Ulikuwa na pesa? Sijui basi. Ama umetoa hapo. Sijui ulikuwa umetumwa na nini. Can you show me amen? Can you show me amen? When Satan anaanza kutafuta, anaanza kwa nyumba, akimaliza anaingia kanisani. Bwana apewe sifa. Naomba leo ukitoka mahali hapa upate neema na utajiri mkubwa, ambaye utajiri kupatikana kwenu ianze kupatikana kwenu kwa jina la Yesu. Uwe mtu wa kubarikiwa mpaka waulize ameenda wapi akapata hizi pesa. Nataka wajue ya kwamba Yesu ni mweza yote. Yesu amekufungua leo, umeenda kubarikiwa kwa jina la Yesu. Waseme wasiseme usainuliwa, waongee wasiongee usainuliwa. We have come here to call the power of God. Can you show me amen? We have come to call the power. Yesterday we are here. Leo tuko hapa, tumekuja ili nipoza Mungu nimalize kile jambo nahitaji. Bwana apewe sifa. Naomba ukitoka hapo uende ukabariki watu watatu, watu wawili pale nje. Naomba ukitoka hapo uende ukatabirie watu uponyaji kwa jina la Yesu. Naomba ukitoka hapa uanze kuambia watu kanisa nimeenda, yani nimekaa tu nikapata amani ya roho. Hiyo ndio nataka. Mungu anatenda. Mami, enda kwa hiyo biashara yako inafunga fungwa. Wenda uguze hiyo biashara leo hii. Yule anafunga hizo biashara, ninatabiri kwa damu ya Yesu Kristo, biashara zako zitawaka moto juu. Wakikalia tu hivi, mtu anapita akinunua, kuna watu wanaangalia na macho mbaya. Ninatuma malaika Mikaeli awafuruge, awaambie itawezekana. Ile sadaka unatoa kwa hii madhabahu, iwe ni kiboko ya mchawi, iwe ni kiboko ya kuwanyorosha. Na mwanangu, enda ubarikiwe na biashara zako, iwe na nini, enda upate nyota ya biashara, upate neema, ujenge manyumba nyumbani mahali wazee, mzee alikuwa anakataliwa, ile neema umepelekea mzee, hakuna mwanamke akampelekea, lakini kupitia nyota niliyopewa na baba yangu, ndoa zenu zikae na amani, Ukilala na 700, Mungu anaenda kutenda neema nzuri kwa jina la Yesu. Kanisa amen. Watu wanasema nahubiri injili gani? Nahubiri injili ya Yesu Kristo, injili ya ukombozi, injili ya kufungua waliofungwa, injili ya kutoa chini. Ninaposema biashara ni pati ya ukula, ninahubiri mambo na utajiri kukuandame, kwani waliotajirika wakawa na pesa walikuwa na roho ya nyani ama walikuwa na roho ya nguruwe. Yoyote aliyetajirika ni kama wewe, na tabiri leo mami, yoyote anafanya biashara ya chini iende ikainuke iwe biashara ya juu kwa jina la Yesu. Yoyote aliyekulaani aone umebarikiwa, yoyote aliyekusema aone umebarikiwa. Leo ufunguliwe mami.
Amen. Amen.
Wacheni waseme, watasema mchana usiku watalala, watasema mchana usiku watalala. Wanayekuongea vibaya ni wale wanakuonea wivu. Wale wanaokuonea wivu ndio wanakuongea mabaya. Wale wanakuonea wivu hao ndio wanakutesa tu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anza kujua kwamba adui wa kwako ni rafiki wa kwa karibu na wewe.
Amen.
Adui anaokutesa ni yule mtu wa karibu na wewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninataka msome Matendo ya Mitume 3:1. Wakati tulipokuwa tukiingia kanisani, kuna mtu anadhania kwamba kanisa ndio kanisa umekuja umtolee Bwana. Wakati nikiwa mahali hapa kuna kitu nasikia Roho Bwana anasema. Ile mtumishi wa Mungu akasema sisi hatuna pesa wala taabu ya kukupa, lakini tunaye bingwa mabingwa ambaye ni Roho wa Mungu. Simameni kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti na utembee. Na mimi leo nakwambia sina chochote cha kukupa, lakini na damu ya Yesu Kristo ikumwagikie tu, upokee utajiri na pesa zile hujawahi pata.
Amen.
Upokee habari njema kutoka mahali waambiwe mtoto wako ameinuka, ameenda kuinuliwa.
Amen.
Si ajabu uzae watoto wote waolewe kijiji ya kwenu. Pata mtoto mmoja ataolewa Amerika. Mtoto wako ameolewa Kitui na kwenu ni Kitui. Yaani umeolewa Kitui, mtoto wako wa kwanza ameolewa Kitui, mtoto wa pili ameolewa Kitui, mtoto wa tatu ameolewa Kitui, na wewe mwenyewe umeolewa Kitui. Sasa unakaa Kitui, hata ukiulizwa ni aje Kitui, kuko aje Kitui, ni mwazi hata Kitui, ni mwana chao Kitui. Hakuna hata mtoto alifanikiwa akaolewa hata Western ili ukuwe na maarufu, yani ujue harufu yako imefika Western. Naomba Mungu akupe neema, hata saa ingine wakianza kunuza Kitui wakunuze Machakos. Mimi nakumbuka, yani wewe ulizaliwa kijiji, unakufia kijiji. Hebu angalia, umezaliwa kijiji, ukapelekwa kliniki kijiji, hospitali kijiji, shule kijiji, kutolewa meno ulitolewa kijiji, boyfriend wa kwanza kijiji, maisha yako yote kijiji. Hata hujui mtoto wa tajiri anavaa gumboot, unajuanga wako hapo. Naomba hiyo maisha ikuondoke kwa jina la Yesu Kristo. Naomba Mungu akupe neema ya kujua mambo makubwa usiyoyajua. Haleluya. Hebu niambie, wewe ukazaliwa kijiji, ukazaliwa Nyamira, ukapelekwa hospitali Nyamira, ukazaliwa Kitui, ukapelekwa hospitali Kitui, ukakufa Kitui, moja ukawekwa Kitui, tena ukazikwa Kitui. Bwana Yesu apewe sifa. Can you change the climate? Tuko hapa kanisani, unakuta kanisani unakuja tu kwa sababu huyo muulize hakumalizia Golana. Bwana apewe sifa. Kuna vitu ambayo Mungu anataka mbadilishe maisha. Mimi nilikuwa naenda kanisa town. Miaka yangu ya kitambo, ni miaka ya kitambo sana. Wakati nilienda kwa kanisa ya Maximum Miracle Muiru, nilikuwa naenda tu na keti na nasema Mungu siku moja vile Muiru anahubiri siku moja nihubiri. Kana kaa tu, unajua wale watu, kuna wale watu ambao unakaa tu kanisani. Kaenda kwa komanda tena pia na kaa tu nione nibarikiwe. Ile mwaka wa 2004, 204. Nimefika Tunatafuta maisha kidogo. Katolewa pale tena nikakaa mwaka wa 2009 nikarudi tena pale ili nione vile watu wanapokea. Mwaka wa 2011, 2012, 2013 nikaanza kuwa kama nimeanza kufunga macho ya kiroho. Lakini 2011 nilikuwa mlevi. 2011 nilikuwa nalewalewa kidogo. 2012 nikaanza kukamata rhythm ya wokovu. Nikapewa contract ya kujenga nyumba moja ya Kibuito. Kangana kujengea mzee Kibuito pale. Sasa nimetoka hizo kazi zingine, nimepata kazi nyingine hapo. Nika 2013 nikasikia roho ya kunitoka. Nilikuwa najenga nyumba iko pale Donholm, pale verse 8. Greenspan kuna nyumba iko hapa kando kubwa sana mpaka wale haijawahi isha. Ilikuwa ya ule mzee alikufanga akaacha mtoto wake. Msichana wake akakuwa lawyer. Kafanya hapo, roho yangu ikaanza kuisha. Nikakuja hapa Pipeline. Nikajenga nyumba, umeona Pipeline zimeandikwa Faith House. Nikajenga hizo Faith House, nikaweka juu, nilikuwa namaliza nyumba naweka art. Najenga ile ni akili yangu. Nikaandika Faith House 1, Faith House 2. Sasa najenga nyumba kutoka hapa mpaka 90 floor, 70 floor, 80 floor. Nikaanza kupewa contract, nikapendwa sasa, watu wa mjengo wakanipenda, nikakaa kama simiti. Mungu akanisaidia pale, nikikaa hivyo nikasikia raha imekuja. Sasa tena nikiwa pale 2013 nikarudi kwa pombe kwanza kidogo. Sasa nikiwa najenga, unajua huwezi jenga kama uko sober. Unaambia weka kabiro vizuri, weka kabiro vizuri na nakunywa. Siku moja nikiwa naweka kabiro, niko kwa ghorofa juu. Nilikuwa 70 floor, nikaanguka kutoka 70 floor. Ile kuanguka kutoka 70 floor, nikateremka hizi mabalcony kutoka juu. Mdosi alikuwa kwa ofisi. Watu wakapiga nduru kamekufa. Mama mmoja alikuwa amefunga kamba kubwa, kamba nono kwa hizi kamba za grill. Alikuwa ameweka kamba kubwa sana. Nikifika 50 floor nikakumbuka naenda chini kupasuka kichwa. Hiyo ndio nilifikiria. Hapo ndio nilipata neema ya Mungu. Nilipiga ile kamba ikanirusha. Nikasikia kama imenikata, lakini nikawa nimeshikilia kwa ile kamba, sikufika chini. Sasa kutoka 70 nimepita ghorofa mbili na ujue ile mbio niko nayo. Nikagonganisha hizo chuma, nikafika pale nikatulia. Nikatoka nikasema. Sasa hiyo watu wanapiga nduru wanajua nimekufa. Ambulance ilikuja nibebwe. Ni walikuta mtu anaenda ambulance ni mwenye anajitembeza. Kaniambia wewe hata hatuwezi kupeleka, ukisikia uchungu tuambie. Hapo ndipo nilisikia sauti ya Mungu inaniambia hautawahi kufa, utaombea watu wapone. Na hivyo ndivyo nilianza kuhubiri. Mungu mmoja. Vile nilianguka kwa hiyo ghorofa hivyo, niliachia hapo. Na kuachia kwangu hapo sikuacha hivyo, niliendelea
kujenga ile nyumba. Kuendelea kujenga ile nyumba, sauti ikakuja ikaniambia sasa fanya hivi. Ushainua mafuta kwa jana. Sijui kama kuna waya. Bwana apewe sifa. Na hapo ndipo nilikuta Mungu akaniambia nimekuchagua ukahubiri injili. Nikasikia raha. Amen. Sasa ile mimi nimemaliza ile kuhubiri na kukaa, nimesikia sauti ya Mungu. Mokorina akatumwa na Mungu. Mokorina sijui ametoka wapi. Mokorina akagonga ile kalinga yake. Kiring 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 akaimba. Nilisikia akiimba tu. Na sio nimekunywa. Yaani Mungu anaweza kujia mlevi akwache nyinyi. Sasa hiyo nimekunywa, nimesikia ni mimi. Akagonga alinga. Ngai wakwa, Ngai wakwa. Akaruka ruka akasema nimetumwa hapa. Kuna nabii mmoja nimekujia hapa. Nitamtabiria kuwe nabii na mimi niende nikufe. Akaruka, akaruka. Na mimi najua nimesikia nabii mkubwa anakuja. Sasa macho yangu nimefungua nione nabii vile anakaa. Akapiga, nikasikia ile alinga alipiga ni kama iliniingia kwa masikio korogosho. Kaambia Mungu, kumbe unakujaga namna hii. Nikakuta nimechukua ile pombe, nilikuwa na gari ya pickup. Nilikuwa na gari ya pickup ni double cabin, maana cabin yangu ukiona. Gari yangu uko unafungua. Mungeuliza mara gari anakujanga. Gari yangu uko unafungua, nilikuwa na double cabin ya milioni hizo 4 na ninasikia vizuri. Kaweka pale ndani mapombe yangu. Nikaanza kusikia kama natemeka hivi. Unajua mimi sijawahi anguka. Naonanga watu walikuwa wanaanguka wanajifanya. Sasa mimi nikasema hawa watu wanajifanya, leo nitajifanyia hapa. Mimi nilistuka dakika ya mwisho, Niliambiwa, nilijikuja kujipata mguu yangu moja imevunjika. Nikauliza kulikuwa nini? Ati ulikuwa umeanguka. Kauliza aje? Kumekuwaje mimi nianguke? Mimi mlevi. Kumbe Mungu anaweza acha nyinyi achukue walevi. Na hapo ndipo nilianza, vile nilirudi normal. Pastor mmoja anafunga kofia. Alikuwa ni wakona wa Ruya. Akanipeleka kwa nyumba yake, akanipa chakula. Ananipa chakula, si ati sina chakula. Kwa gari niko na pombe, Blue Moon ni mzinga imejaa. Na ndio ilikuwa Blue Moon imekujia ya kwanza, Blue Moon mzinga. Furaha iko ndani. Mimi hiyo chakula yote ni mimi. Soda ya Coke chupa ile kubwa na nimeweka hapo. Na nimeweka hapo. Kazi yangu mimi nilikuwa nikiingia kazini, ni kuingia kwa gari yangu, nikae hapo, kunywa kamnyweso, niende niangalie naye niko, niende niangalie kazi yetu vile iko, na Mungu anisaidie. Bwana apewe sifa. Lakini Mungu ni nani? Ule pastor akanipeleka kwa kanisa, nikaanza kuabudu pale, nikaanza, yani mimi nilijikuta nikienda hivi nikipita kwa kanisa, watu wote wanaanguka laini mzima. Ni nini? Wakaniita devil worship. Ile kanisa ikanipeleka nikafukuzwa hapo. Nikaombea kisiu moja akasikia. Na mwingine, viziwi kusikia. Fukuzeni huyu hapa. Saa 2 ya asubuhi kuingia kanisani, nikaambiwa leo wewe uingie hapa, na mimi wakati wananiambia siingie hapo, nikapiga diversion direct. Nikarudi hivi nikaenda community huko juu, nikaanza kuombea watu kwa nyumba. Kuombea watu kwa nyumba mwezi mmoja, mwezi wa pili nikapewa kanisa na Oria. Oria naye akaona vile ninaomba. Oria wakasema shule yetu huyo pastor atoke, hatumtaki hapo. Nikafukuzwa saa 5:15. Nikatoka kwa hiyo shule. Nikakomboa nyumba. Tukang'ang'ana, tukang'ang'ana tena, kiateka akadanganya akatuongezea mshahara. Mshahara wa rent mnaita. Naye akakuja akafunga nyumba zaidi. Akafungia na meza. Tukakaa nje. Watu wakacheka, wakasema wamefungiwa, walikuwa wanaua manyoka za watu. Tukafukuzwa huko. Tena kufukuzwa kidogo, Mungu akatupea mahali kwingine. Kaanza kuabudu. Nikatoka hapo nikakuja hapo. Kukuja hapa nikaenda juu ya ghorofa. Sasa juu ya ghorofa nilikuwa na Waluhya watatu. Waluhya ni hatari kwa maombi. Waluhya nikawaambia muombe leo, hii nyumba tumeiteka nyara ni. Hapa tunateka hii nyara hii nyumba. Hii nyumba ni yetu Jehova. Mwenye nyumba akasikia akasema hawa wamekuja kuninyang'anya plot. Tukafukuzwa. Tukaambia mwingine sasa akatupea nyumba. Nyumba hii alitupea ilikuwa imejengwa kama hii tu. Haikuwa na bati huko nyuma. Tulikuwa tunawekelea gunia. Siku ya kwanza kuomba, ya pili, ya tatu nikaletewa maiti. Maiti mzima hivi. Msichana alikuwa form 3. Wakaleta kama shingo inaenda, wakatupa kwa madhabahu. Sasa polisi wanikamate niende. Na mimi ndiye nikakuja kama Yesu na Lazaro. Nikapata mtoto amelala chini. Nikashika kichwa nikasema mtoto amka. Mtoto kuamka alikimbia akaa kwa kiti. Wale walimleta wakaitana. Kanisa ikajaa, ni Thursday, kanisa ikajaa mpaka magunia huko nje. Hiyo Sunday nikasema nitatumia hii neema waniletee viti Sunday, juu hatukuwa na viti. Sunday ilikuja viti 50 iliingia kanisani. Nikasema haleluya, Yesu ni Bwana. Sasa hiyo hatusikii sauti kama kuna nabii anaitwa Ezekiel, hatusikii nabii mwingine, ni mimi nilikuwa na Mungu wangu. Vile nilimaliza hivi, msichana yule kupona, mama yake alikuwa ni mlevi. Aliingia kanisani. Alipoingizia imeanza hivi, imeanza kusema inataka pesa. Hao wote hawakuwa ni wa mwanadamu, bali Mungu alikuwa na sababu. Kanisa wapige amen.
Amen.
Na ndio maana mimi nawaambia kwamba keti keti. Na ndio maana mimi naamini ya kwamba Mungu si mwanadamu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kaeni kwa kanisa ukijua kile kimekupeleka huko. Usiende kanisani kwa sababu watu wanaenda. Amen.
Amen.
Sijui kwa miaka hii. Ile waya ilirudishwa. So mtavumilia hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Naona Mungu. Yeye anasema hapa Bwana praise God. Uniombee, kuna nabii alichukua kitambaa yangu akajifunga. Hii dunia iko na maneno. Hallelujah.
Amen.
Naomba ukiwa mahali hapa. Can you nikwambie kitu. When God wants to speak with you, Anatumia mtu. Amen. Wakati Elisha alienda kumuongelesha yule mwanamke, alimwambia siku kama ya leo utapata mtoto. Na kweli akapata mtoto. Lakini yule mtoto bahati mbaya akafa. Kwa sababu yule mtoto hakutolewa sacrifice, akafa. Tena ilibidi wamuite. Kabla wamuite alichukua punda. Akachukua punda akaenda mpaka kwa ile mlima, akampata mtumishi wa Mungu pale Karmeli. Alipofika Karmeli akampata, akamwambia mtumishi wa Mungu. Kwanza kabla hiyo afike kwa mlima mahali mtumishi wa Mungu alikuwa, mtumishi wa Mungu akamtuma Finehasi. Finehasi ndio muone yule Mshunami anataka nini. Akaenda akamuuliza mtoto hajambo, akamuuliza kwanza mzee hajambo, akamwambia mzee hajambo kabisa. Akamuuliza tena mtoto hajambo, akamwambia mtoto akafa. Akastuka. Finehasi akaenda kwa mtumishi wa Mungu Elisha akamwambia mtoto alikufa. Akamuuliza kwa nini? Ulipewa mtoto lakini haukushukuru. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ulipewa watoto au kupeleka kanisani. So ikabidi sasa tena Elisha akamwambia mwambie aje. Akaenda akamwambia shika vimbo. Enda na hii vimbo uwekelee mtoto wako mara ya kwanza, ya pili, ya tatu atafufuka. Akaweka ya kwanza, ya pili, ya tatu, mtoto akafufuka. Akakufa kuu. Akamwekelea hapo kwa kitanda. Tena akarudi mpaka huko kwa mtumishi wa Mungu. Kaenda akamwambia mtumishi wa Mungu hajaamka. Mtumishi wa Mungu akaamka mwenyewe, akaenda. Kaenda akalalia mtoto juu ya kifua yake, akalalia mtoto, mtoto akapiga chafya mara ya kwanza, mtoto akafufuka. Haleluya.
Amen.
Waliokudharau hautainuliwa. Kupitia neema ya madhabahu haya ikupe uhai tena.
Amen.
Kupitia neema ya madhabahu haya ikupe Mungu tena. Haleluya. Kumbuka siku mlikuwa mnajanga hapa asubuhi. Kumbuka ile siku mlikuwa mnajanga hapa asubuhi. Hiyo siku inarudi tena. Bwana apewe sifa.
Amen.
Watajua mafuta ya Mtume Geoffrey bado inaponya, watajua bado inatenda, bado inafungua. Wewe ambao uliyefungwa ukasema hutaenda mbali, utaenda mbali kwa jina la Yesu.
Amen.
Utaenda mbali kwa jina la Yesu.
Amen.
Waliokusema mabaya watakuona ukiinuka.
Amen.
Wanaokufikiria kwa mabaya wataona ukitembea kwenye jangwa nyingine.
Amen.
Wanaosema ya kwamba hutawahi barikiwa, wacha wakupate, si wewe. Amen.
Amen.
Wanaosema hutainuliwa, wacha wakuone, si wewe. Kesho yako aijuae ni Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nataka niambie mtu, jitolee kumtolea Mungu sacrifice ya kukasirika, ya kutii mafuta ya kiunabii. Amen.
Amen.
Mungu mmoja utaona ukiinuliwa mbaya sana. Mimi nilichukua sadaka ya imani. Mzee alisemanga hivi. Nani ako na sadaka ya ninaona mtu amebeba 70,000 kwa mfuko. Na wala nilikuwa mbele na nyuma, sijui aliona. Mimi niliona tu kama amegesi. Aliniambia huyo mtu atakuja kuwa mtu ambaye atakuwa anafanya miujiza. Na sikujua. Nikachukua. Na sio niko mlevi, imagine. Na sio nilikuwa najenga university pale town. Hata mimi sijui nilikuwa nafanya nini. Nilikuwa nimepewa kazi ya intake. Nilikuwa nafanya renovation. Na hii ya Intake University niliangukia ka renovation tu. Unajua ka renovation yako ni pesa mingi. Sasa kuangukia ile kuangukia Mungu naye ni nani? Naye pastor anasema kuna mtu hapa kanisani kuna 70,000. Nikagusa ni mimi. Nilipeana yote nikakuja na miguu Njenga. Nikakuja na miguu huko kwa Mido, nilikuwa nakaa kwa Mido huko juu. Karibu Imara Daima. Nikapeana yote. Yaani nilipeana, nilifikiri nampea, alisema nimpee, aiguse anirudishie. Kumbe sio kumpea aguse anirudishie, ni kumpea na kumpea kabisa. Sasa mimi sikujua. Mimi sasa wakati wanasema mwenye tulipeana pesa tuende, nilingojea tuende, sikupata jibu. Nilingojea saa ya kuambiwa niendee pesa yangu nilipeana. Mimi nilifikiri anaigusa anipea. Lakini kwa imani nikasema vile nimepeana hivi, Mungu siku moja unijibu. Nimepeana yote sikuwa najua. Kama amenipea ni sawa. Kama amenipea ameniombea ni sawa. Nilikaa sibarikiwi, nilianza kuhukumu ule pastor. Lakini nilipeana pesa yangu sijabarikiwa mpaka wa leo. Nimekaa hivi mpaka nalala njaa. Nilipeana ile pesa na nikalala njaa. Nikalala njaa sijawahi lala. Naye mwanamke zaidi sasa sina pesa ndiye anaongeanga vibaya. Unajifanyanga mwanaume, mwanaume aina gani? Ni viatu tu umevaa hapo na rongi unatoka nje kwa wanaume wengine. Siku moja nikajaribu Kufua nguo nivae nguo smart, unavaa nani akuone, unavaa tu ni longi tu unavaa na matroza hapo. Nikasema asante Yesu. Akapigia wazazi wake simu. Wewe unatusumbulia mtoto. Mama yake akanisomea kama mtoto. Mama ya bibi yangu akanisomea, akanisomea, nikakata simu. Kukata akaambia msichana wake nimekata simu. Msichana wake akaniambia unakatia mama yangu simu, ni kama hupendi watu wa kwetu. Kaita. Tena nikaambia Mungu, angalia sasa vile kisirani umeleta leo sasa. Pesa yangu nilipeana 70 yote, sasa leo umeniletea kisirani mpaka kwa nyumba. Kisirani zingine nilijitafutia. Nami nikaweka magoti nikaambia Mungu wangu, vile kwetu tulikuwa tunakunywa uji, siku moja tulisahau kwetu kulikuwa na nyumba ya nyasi, watoto wangu. Hii nyumba ya nyasi tulikuwa tukipiga uji. Sasa siku nyingine tulikuwa tunakunywa uji ya wimbi, hatukuwa uji ya mahindi, hatukuwa na uji ya wimbi. Wimbi nilikuwa naiona mara moja na sio kwetu. Na labda ilikuwa tunaomba, tulikuwa tunawekewa ile unga ya kuchacha. Ile unga inachacha ilikuwa inawekwa kwa mkebe. Sijui kama mnajua hiyo unga. Inawekwa kwa mkebe, inakuja inasundwa mahali, alafu inachacha hapo. Nani walipikanga hiyo uji? Hiyo uji ilikuwa inawekwa ndio inapelekwa kwa macha. Tulikuwa tukienda kwa majani chai kuchuna asubuhi, unga iliwekwa hapa ndio imechacha sasa. Ndio inatengenezwa uji. Unajua hiyo uji, hiyo unga kweli? Wangapi walikunywa uji ya unga chacha? Unga imechacha. Si wacha hii ya duka. Ni unga inawekwa kwa ndoo. Unga inakorogwa, inakorogwa, inawekwa kwa ndoo, inafinywa mahali. Halo? Alafu hiyo unga inachacha. Wangapi walikunywanga hiyo uji ya unga hiyo? Sasa hiyo mimi ndio tulikaa nayo. Sasa hiyo uji ilikuwa inapikwa asubuhi. Sasa mamangu, mvua ilikuwa imenyesha vile imenyesha leo. Kumbe naye konokono alikuwa ameshikilia kwa nyuma. Kwa mazuri mamangu anapika uji, akienda kuchukua maji mengine aongezea, konokono ikatoka juu ikaanguka juu ya uji. Kurugushu kakaa. Sasa unajua konokono na uji zinafanana. Mama akapika uji akamaliza. Na vile mimi napendanga ile kitu kinono kinakuwa kwa uji. Sisi unajua ni wale tunakulanga. Unafikiri ni unga imekorogwa lakini ikabaki baki. Si ni kweli? Si kuna watu tunapendanga hizo vitu. Sasa wakati hiyo uji imeiva, sasa uji imechemka vizuri. Ile kuchemka kabisa ikachemka ikakuwa vizuri. Sasa undie kimimi nikaona kile kitu kimewekwa. Kikombe yenye iliwekwa ile kitu kagonga tu, ikaanguka ile tu. Nikasema ile ni kombi kwa Kiswahili. Ile kombi. Kwa Kiswahili sijui ile ni kombi. Sasa ile kitu vile mnaonanga vile inakuanga. Msi mnaijua hiyo? Ikaanguka tu. Nikasema nipe hiyo kikombe. Na kikombe ilikuwa ni ile ya rangi. Kikombe ni ile ya rangi. Ile ya rangi ile ya mkembe ile. Ile hiyo mnaijua ile kwanza kara kama hizo za hiyo kitambaa. Sasa mimi nikachukua wa kwanza. Najua hiyo uji ya huko kwetu nyumbani au kunywi kama unanyamaza, unakunywa kama inaongea. Inaongea, lazima hiyo uji iongee. Sasa nikavuta ile kitu rup. Alafu nikameza. Alafu bahati mzuri ikapita hapa. Kumbe ikifika hapa harufu ikanipiga hapa kwa mapua. Hii si likombi. Nikasikia. Sasa baada ya wiki moja nikaanza kufura. Nikaanza kufura. Nikaanza kufura. Kumbe ile kitu nikaambiwa ni mbaya. Nikafura hii kitu. Wanangu mimi nikafura. Nikiwa nimelala siku moja nikaona malaika. Mimi niliona malaika. Mimi nilianza kuwa nabii nikiwa mtoto mdogo. Malaika akaniambia chukua hiyo mkono wako. Nikiwa nimelala. Si nimefura, mamangu ana pesa. Mimi sina pesa. Mimi ndo nilikuwa naenda nauza mboga, napata pesa, nalisha. Mimi nimefuata na watoto 11 kutoka nyuma yangu hapo. Sasa mimi nikang'ang'ana. Mungu akaniambia tu, ukiwa first born kwa familia yenu wewe ndio burden. Ukiwa wewe ni first born, nikwambie leo, kila mtu yote anatoka nyuma yako anaona wewe ndio shida. Kila mtu yote wewe ndio shida. Mungu naye nani? Mungu akaniambia chukua mkono. Nikachukua mkono. Akaniambia shika hapo kwa shingo. Nikashika hivi. Kushika hivi nikasikia kama soda ya Coke. Inafanya shh. Nilisikia tu hiyo kitu shh. Kutoa hivi hii kitu hakuna. Mamangu kuamka akaniuliza, kwani ulifanya aje ukaacha kufura? Nikamwambia mimi niliambiwa niweke mkono hivi. Mama akasema, enyewe huyu mtu naonanga ni kama ni nabii. Mamangu tu mwenyewe. Hivyo ndio nilipona. Hivyo ndio nilipona. Mimi kwetu chakula ilikuwa inakuwa kwa shamba. Sasa naonanga machakula zimejaa kwa hiyo shamba.
Naomba ukuwe na time ya kumwambia Mungu asante. Haleluya. Naomba ile neema niliyoitumia. Elia alipiga maji yakajigawa. Elia tu. Nakumbuka leo nikuwe Elia wa leo. Tuende na nyinyi Kathonzweni. Tunavuka ng'ambo ile ingine ya tuko Kathonzweni. Nigonge maji ipagwe mara mbili, mtaniita devil worship. Nikivuka nzeo, nilikuwa navuka na gari. Mwenye alinifuata nyuma navuka na gari, alivuka kama mimi. Na mimi niliomba kwanza ni kabla niende. Gari yangu ikavuka ng'ambo ile nyingine. Huyu alinifuata nyuma, aliona gari ikienda kwa maji. Na mimi si ati nilikuwa nimejua hiyo njia, niliambiwa pita pande hii, pande hii, pande hii. Na mimi nikang'ang'ana pande hii, pande hii, pande. Ikinipeleka hapa napeleka kazi nyingine. Pande hii, pande hii. Twende. Hata hiyo kitu ya maji. Hata iko hapa. Enda kwa YouTube utaona. Kuna mahali nilikuwa navuka maji. Utaona nikivuka maji. Mpaka wengine wakavuka unaenda chadi. Na huko Kitui. Lakini huyu Mungu ananipenda na atawapenda nyinyi. Haleluya. Anza kutafakari jinsi gani Mungu aliyopenda ulimwengu hadi akamtoa mwanawe. Yeyote aaminiye asifanye nini? Asipotee. Simbarikiwe sana.
Amen.
Simbarikiwe sana.
Amen.
Ile neema ya kwa madhabahu ni Mungu akusaidie nayo.
Amen.
Naomba uchukue sadaka yako ya imani. Chukua sadaka ya imani. Najua wale wengine wanajipanga ukuja sasa. Ndio wakuja wapale nyinyi mnaenda nyumbani. Na Mungu atawasaidia. Pate hiyo. Bwana
Neema ya uimbaji ikatembee kwa watu Jehova, ikatembee kwa hiyo neema choma chunga hiyo dada katika jina la Yesu Kristo. Baba ukatende, maana ni wewe mlete juu ya madhabahu. Baba katika jina la Yesu Kristo, tenda maajabu na mlete juu haraka. Baba katika jina la Yesu Kristo, Baba naomba kuanzia dakika hii jina lako lihimidiwe na upewe sifa. Baba ukatende maajabu na miujiza. Kuna watu wanapungua kwa mazao, kuna watu wanapungua kwa mazao, kuna watu wanapungua ndoa zao, nyumba zao zinabomoka. Kuna manabii wanaguzwa mahali hapa, kuna manabii wanaguzwa mahali hapa. Wewe ni nabii wa kweli unaguzwa, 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 wewe ni nabii wa kweli. Apande juu, sijui kama mko na mapepo. Baba katika jina la Yesu, wakati ambapo mliongea wengine wakaenda wale, sasa ni nyinyi mko maasha na nyinyi wenyewe kwa wenyewe katika jina la Yesu Kristo. Baba ukatende, maana ni wewe. Baba ukafungue njia bali kulikuwa kumefungwa njia, nje ya manabii kafunguliwe. Ninakwambia wakati kama huu, hiyo neema waliokufungia wacha ikaanze kufunguka. Hiyo neema waliokufungia wacha ukaenda ukakomboa hiyo nyumba. Baba nikamate manabii 12, manabii wa kwa nyumba wanakamatwa, kila nabii anakamatwa mahali amesimama, kila nabii anakamatwa mahali amesimama, kila mahali nabii alipo, ninaachilia nguvu za Roho Mtakatifu. Sikia mimi ninaomba, nachukua nguvu. Baba katika jina la Yesu Kristo, Baba katika jina la Yesu Kristo, ninakamata manabii pale nyuma, ninawatumia moto wa Roho Mtakatifu, ninatuma moto wa Roho Mtakatifu.
Yes.
Watu wa Mungu waanze kufunguliwa. Walituma kwa hiyo boma uikomboe, walituma kwa hiyo boma utoe uchawi, walituma kwa hiyo boma utoe uchawi. Sasa kuna uchawi inatolewa, kuna uchawi inatolewa nyumbani, kuna uchawi inatolewa ushago, kuna uchawi inatolewa Nairobi, kuna uchawi inatolewa kanisani. Ninatuma moto itahangaisha watu. Kuna moto ambaye alikuwa amefungwa mahali hapa, hiyo roho ya kufungwa nimetoa kwenu. Huyo alisema utawahi fanikiwa, nimekamata hiyo majini ya kwao, hiyo majini nimeikamata, hiyo uchawi nimeukamata, hiyo mapepo nimeikamata. Walikamata mume wako, wakakamata ndoa yako, hiyo ndoa walikamata, naikamata hapo nyuma, hapo nyuma ninatuma muzako, ninamtuma muzako malaika Mikaeli, nikusanyia watu walioteseka, nikusanyia watu mahali walipo, nikusanyia watu mahali walipo. Yeyote alikamata maisha yenu, ninatuma muzako kwa jina la Yesu, ninatuma muzako kwa jina la Yesu. Ninaomba asubuhi ya leo, hata wanapopanga maandamano, hiyo maandamano itakuwa ni ya amani. Ninaombea viongozi wanaokuja kwa ajili ya rali zao, hiyo rali yao nimeiweka mikononi mwako, iondoe tear gas na roho chafu. Kuna watu leo Sunday wamejipanga kwa ibada, lakini kuna wengine wamejipanga kwa sababu wamesikia kuna Ondoa hizo maroho. Ninatuma Mikaeli aniwamalizie. Ninatuma Mikaeli aniondolee hizo maroho. Niondolee maroho za vita. Niondolee maroho za vita. Niondolee maroho za vita kwa ibada hii. Niondolee maroho za vita kwa kaunti ya Nairobi. Niondolee maroho za vita kwa Kenya mzima. Ninatuma manabii waende Musako. Enda mkasimamisha hizo roho. Hizo roho za makunza. Hizo roho za makunza. Hizo maroho za devil worship. Maroho za umwagikaji wa damu. Kenya, we need peace. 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 Kenya, I pray peace. I pray peace in Kenya. Nichagulie manabii Bwana watakaonikamata hiyo anga. Nichagulie manabii Bwana watakaonikamata hiyo anga. Nichagulie manabii Bwana wataniondolea vifo ya watoto, wasichana wa kwa vijana. Niondolee vifo, niondolee vifo, niondolee vifo. Yesu, nisikie leo, ulimtuma Daudi, ukamtuma Isaia. Leo nitume kwa taifa la Kenya, nitumie kwa taifa la Kenya, nitingize taifa la Kenya, nitingize kwa hizo maroho, maroho za vita Kenya, umwagikaji wa damu. Ninakataa mara ya kwanza, ninatuma manabii, ninatuma waombaji, ninatuma waombaji, waombaji ombea taifa la Kenya, waombaji ombea taifa la Kenya, ombea hili taifa, ombea hili taifa, ombea upinzani, ombea upinzani, wawe na sera zao, wawache mambo ya mambo mengine, hapa wakaombe Jehova, wakaombe Mungu ndiye anapeana uongozi, Mungu anaenda kupeana uongozi, Mungu ndiye anapeana uongozi, Mungu atapeana uongozi. Baba, naombea viongozi hao. Ninaona watu wakiteseka Rabi, ninaona watu wakipitia, ninaona tear gas zinapita kwa watu, ninaona watu wanateseka, naona watu wamekandamizwa, naona watu wanahangaika, naona watu wamefungiwa nira zao, watu wamefungiwa baraka, watu wamefungiwa. Hapa ninaomba Jehova, watasogea karibu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninaomba kuanzia dakika hii, manabii wote nawaita wapige magoti kwa madhabahu. Nabii yoyote ako mahali hapa achelewi, niletee nabii kwa madhabahu apige magoti, niletee nabii kwa madhabahu apige magoti, niletee nabii mara ya kwanza, niletee manabii Mikaeli, niletee nabii mara ya pili kwa madhabahu apige magoti, niletee nabii mara ya pili, niletee nabii mara ya pili, niletee mara ya pili. Kama ni nabii wa kweli niletee kwa madhabahu, kama nabii wa kweli apige magoti kwa madhabahu, kama ni nabii wa kweli apige magoti kwa madhabahu, kama ni nabii wa kweli apige magoti kwa madhabahu, kama ni nabii wa kweli apige magoti kwa madhabahu, kama ni nabii wa kweli apige magoti kwa madhabahu. 1, 2, naburuta nabii, naburuta yoyote atakayeitwa nabii, naburuta wote, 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 naburuta aliye nabii, aliye na nguvu za kiunabii, mara ya kwanza nikamatie, mara ya pili nikamatie, mara ya tatu nikamatie, mara ya nne nikamatie, mara ya tano nikamatie, mara ya sita kamata, mara ya sita kamata, mara ya sita kamata, mara ya sita kamata, mara ya saba niletee, mara ya saba niletee, mara ya saba iwapige radi, mara ya saba ipige manabii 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 radi, iwapige radi, iwapige radi, iwapige radi, iwapige radi, iwapige radi, iwapige radi. Radi ya kuombea Kenya, inatuma msako kwa taifa la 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 Kenya. Wanaochukia manabii na mitume, Mungu alichagua nabii wake Musa akamtuma kama nabii. Wakati walimwongea Aroni, Aroni na Miriamu wakamwongea, Mungu alitia ghadhabu. Na leo ninaomba Yesu utumie nabii, Yesu utume manabii, manabii waokoe nchi, manabii waokoe nchi ya Kenya, manabii hao wakaombee nchi ya Kenya. Ninatuma moto juu yao, ninatuma moto juu yao. Waombee taifa la Kenya, waombee taifa la Kenya, waombee viongozi, waombee viongozi. Ninapoona hiyo rali, hiyo rali wameipanga, hiyo rali inafanyika, yoyote ni uone asipatikane, yoyote wakuua asipatikane, wezi wasipatikane, wakora wasipatikane, wakuibia watu wasipatikane. My God, my Redeemer, Baba, tenda maajabu. Ninaombea taifa la Kenya, ninaombea safari ambayo imepangwa na viongozi hao, kiongozi Mawathe pamoja na mkutano yao wote, Matiang'i wote, ninaomba asubuhi ya leo, Yesu, tupe viongozi wazuri, viongozi wataogopa jina la Kristo, viongozi wataogopa kanisa, sio viongozi wanaona kanisa wanalipiga vita, viongozi wataogopa madhabahu ya Bwana, viongozi wataogopa wachungaji, viongozi wataogopa neno la Kristo. Tuondolee magundi wa mahubiri, magundi wa kuhubiri, tuondolee maroho ya giza, wa kujiinua tuondolee, wa kujiinua tuondolee. Yesu, tupe kiongozi mwema. Ninaita manabii kwa madhabahu, ninatuma moto isambaratishe, ninatuma moto isambaratishe, ninatuma moto isambaratishe, isambaratishe mipango yao, mipango mibaya itasambaratishwa, mipango mibaya itasambaratishwa, mipango mibaya itasambaratishwa. Mikaeli isambaratishe hiyo mipango, hiyo mipango mibaya isambaratishwe, mipango mibaya itasambaratishwa, mipango mibaya itasambaratishwa, mipango mibaya itasambaratishwa. Mikaeli imolaita nikisha kwa bini responsibility bila bini emolaita konta binai rikozi kikonete bila buleta. Ai, awai, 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 awai. Iwasteria my father, Iwasteria master kiuntaideshe kabila, ukalinae na ukalineka, ukaliwasaika na ukaliwasiria, ukalikonta na ukalirisina, ukalibeinae. My father, my redeemer. Manabii wamebaki mnakujiwa, huyo nabii anakujiwa. Kuna nabii amebeba bendera ya Kenya, kuna nabii amebeba bendera ya Kenya, nabii amebeba bendera ya Kenya. Mahali popote ulipo nabii, nabii uliyepewa bendera ya Kenya, kuna nabii alipewa bendera ya Kenya, hiyo bendera upeperushe. Nabii alipewa bendera ya Kenya, nabii ulipewa na ndoto za Kenya, nabii ulipewa ndoto za Kenya, nabii ulipewa ndoto za Kenya. Ziachilie kwa Kenya sasa, ziachilie kwa Kenya sasa, ziachilie kwa Kenya sasa, ziachilie kwa Kenya sasa, achilia Kenya sasa, achilia kwa Kenya sasa, achilia, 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 achilia. Baba, kuanzia dakika hii, manabii wa Kenya mikononi mwako, manabii wa Kenya mikononi mwako. Kuna nabii Mungu amemchagua Kenya, nabii ambaye ameshika bendera ya Kenya, akiachilia tuko kwenye taabu. Kuna nabii amekamata bendera ya Kenya, kuna nabii ameshika bendera ya Kenya kwa anga, kuna nabii ameshika bendera ya Kenya kwa anga. Ninaona nabii ameshika bendera ya Kenya kwenye anga, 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 ninaona nabii ameshika bendera ya Kenya kwenye anga. Baba, huyu nabii amezuia Kenya kuteseka. Baba, huyu nabii amezuia Kenya kuhangaika. Baba, Kenya huyu ameizuia. Huyu nabii hamumwamini, huyu nabii hamumuelewi, huyu nabii hamjui alikuja kwa njia gani, lakini mnampiga vita, mnawapiga vita. Hatujui huyu nabii, huyu nabii namuona kwenye anga, huyu nabii namuona kwenye anga. Tupuni dhambi, tupuni dhambi, tupuni dhambi. Nyakati za mwisho zimewadia. Tupuni dhambi, tupuni dhambi, tupuni dhambi. Popote nalilia wewe Mungu wangu, nisamehe dhambi na makosa yangu. Mimi nimefanya dhambi, mimi nimefanya dhambi, Apostle nimefanya dhambi, Apostle nimefanya dhambi, Apostle nimefanya dhambi. Nisamehe dhambi zangu, nioshe kwa damu ya Yesu, nioshe kwa damu ya Yesu, nioshe kwa damu ya Yesu, nioshe Yesu. Yeyote anayenitazama asiwahi teseka, asiwahi hangaika, asiwahi pitia, aende apokee upako, pokea neema na Injili, Injili ikukomboe katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ni asante na wewe Mungu, hakuna Mungu aliye kama wewe. Ni katika jina la Yesu naamini, kila unasema amen. Inua mikono yako juu. Ninapotabiri, ninapoomba, nimeona nabii ambaye yuko taifa la Kenya, nabii ameshika bendera ya Kenya. Nabii huyu amepewa bendera ya Kenya, maana mmeshindwa kuilinda nchi. Na pia naambiwa ashikilie hiyo bendera, maana Kenya imejaa machozi, Kenya imejaa ufisadi, Kenya imejaa mauaji, Kenya imejaa Mateso. Mungu anasema nchi ya Kenya aliichagua, nchi ya Kenya aliichagua nchi takatifu, lakini wameiharibu waliovalia ngozi ya kondoo. Kenya imejaa manabii, manabii waongo, manabii wenye ongo, manabii wenye mateso, hawezi hata kuponya wakaponye. Leo ni siku ninaambiwa nitangaze kuheshimu mafuta ya kiunabii, kuheshimu walioteuliwa. Kuna kampuni inajiita Jicho la Tatu, kuna kampuni inajiita Devil Worshipper, kuna kampuni inajiita Illuminati. Hiyo madhabahu itabomoka. Vile madhabahu itabomoka, mtajua vitu vyao vitapata mashida. Ninatabiri nyumba yote Nairobi iliyojengwa na devil worshipper, nyumba yote Nairobi iliyojengwa na devil worshipper, nyumba yote Nairobi ilijengwa na ushetani. Hapa ninaomba iporomoke tu, iporomoke tu. Waone Wakenya waamini kuna Mungu mbinguni. Nyumba yote zimejengwa na devil worshipper. Nikiingia Mombasa zilijengwa na devil worshipper. Ninatabiri kwa damu ya Yesu hizo nyumba ziporomoke kama watu wa Mungu hawajaishi ndani. Yesu amenituma nikwambie Mungu wangu, yoyote aliyejenga nyumba na pesa za Illuminati, pesa za majini, pesa za devil worshipper, Yesu anatumana moto zinachomeka bila sababu. Ninaona kuna maji yanajaa kwa barabara, ninaona mvua inanyesha, maji yanajaa Njenga. Mliambiwa muhame karibu na mto mkakataa. Ninaona mtahamishwa na maji usiku. Kuna mvua itakuja kunyesha mbaya, si nzuri, ni mvua mbaya, si nzuri. Kuna nabii Mukuru kwa Njenga amekamata bendera yenu. Kuna nabii Mukuru kwa Njenga mmoja tu amekamata anga yenu, hamutateseka. Nabii moja, nabii moja, hatujui ni nani huyo. Huyo nabii Mungu amempa uwezo na mamlaka. Huyo nabii Mungu amempa uwezo na mamlaka, lakini anakataliwa, anakataliwa. Inua mikono yako. Evalaita reduction rabini right conservative pina vena Evalaita contaminai ricositi formentere nilobuleta. Enda ukakomboe mume wako akaponye. Leta hiyo ndugu hapa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, in the mighty name of Jesus Christ. Baba, kuanzia dakika hii Jehova, ninaomba watu msonge karibu nami, naomba msonge karibu nami. Kuna nguvu za uponyaji, usipige magoti, naomba usimame tu. Baba, kwa jina la Yesu, ninahitaji kila mahali ako mgonjwa apone. Nikimshika na mkono wangu huo ni wa unabii, isiwe ni mimi Jehova nitamponya, bali damu ya Yesu Kristo ishuke kwa mwili wake, damu ya Yesu ishuke kwa mdomo wake aikunywe. Ninatabiri kwa hii mwili, ninatabiri hiyo gazi inatoka kuanzia mahali nimeshika mpaka kifua, hiyo mwili itetemeke, itolewe kabisa. Come out in the mighty name of Jesus Christ. Come out in the mighty name of Jesus. Ninatabiri ulcers, natabiri allergy, natabiri anza kutetemeka ikiondoka, kuchoka kwa hii magongo, kuchoka kwa hii mgongo, kuchoka ama loose, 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 come out, come out, simama nyuma, come out in the mighty name of Jesus, come out in the mighty name of Jesus. Ama hiyo mchawi nakamata ndoa ndugu yako, nimekufungua uende utumike kama nabii, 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 nenda ukatumike kama nabii. Ninakutuma kwa boma yako, ndugu yako aliye wazimu naenda kumchanganya apone, ndugu yako aliye wazimu utatumia kama pesa. Ninakutuma kwa nguvu za Roho. Go. Out, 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 out. Nimeshika hizi zote, nimeshika kila uvimbe, nimeshika kila mateso, nimeshika itena ikienda, pesa waliofunga, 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 kampuni waliokufukuza, pesa waliofunga, pesa waliofunga, pesa waliofunga, pesa waliofunga, pesa waliofunga, ifunguliwe, ifunguliwe, ifunguliwe haraka, haraka, ifunguliwe, ifunguliwe haraka, ifunguliwe haraka, haraka, nimesema haraka. Wewe mama ninakukamata, mwachie huyo ndugu, mwachie huyo ndugu. Mama wewe mwachie haraka. Wewe mama ninakwambia achie huyo ndugu. Mwachie mara ya kwanza, mwachie mara ya pili, mwachie mara ya nishakuona. Mama nishakuona nyungu zako.
Toka na nyungu zako, toka na uchawi zako, toka na uhame, toka na uhame, toka na uhame, toka na uhame, toka hivyo. Tetemeka mkienda. Niachie mkono moto, niachie moto. Tetemeka mkienda. Ama. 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 Chukua hizo. Chukua hizo nyungu. Chukua hizo nyungu. Chukua hizo nyungu. Chukua hiyo uchawi. Chukua hiyo uchawi yote. Chukua hata mwachilie huru. Mwachilie huru. Mwachilie huru. Mwachilie huru. Tena mkienda. Tena mkienda, nimesikia kifua. Nimesikia kifua, tena mkienda. Nimesikia kifua, tena mkienda. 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 Come out! Come out! Come out! In the mighty name of Jesus. Go and receive your healing. Yeyote anayekuroga anamweka makaburini. Yeyote amekutesa na aingia kwa kaburi. In Jesus' name. Kuanzia dakika hii Bwana, tenda maajabu na muujiza. Katika jina la Yesu naomba nikiamini. Sema amen. Mikono yetu juu. Tena mikono yetu juu. Songeze ya mwanzo, gusa hiyo. Choma yote sasa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu.